Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Guys, leo na video nyingine na habari nyingine mpya ya leo. Habari ya leo nakwambia, Tanzania imepigwa marufuku mtu yoyote mwenye pasipoti ya Tanzania kwenda Marekani. Marekani, Rais Donald Trump ametangaza rasmi kupiga marufuku visa za Tanzania. Hakuna, labda uje kama mwanafunzi, uje kibiashara, uje kiafya au uje kivyovyote unavyojua wewe, hakuna visa inayotoka. Kuanzia sasa hivi hizo visa zote zimepigwa marufuku. Kwa sababu gani? Rais Donald Trump amesema analinda usalama wa nchi yake. Kuna nchi nyingi zimekatazwa, katika nchi 15 zilizokatazwa Tanzania ipo. Sasa nataka niwawekee hiyo video kwanza mpate habari kamili, ndipo tutakuja kuongea historia yote nzima
Tanzania yawekewa vikwazo vipya kwa wasafiri wanaotaka kwenda Marekani. Hatua hiyo iliyopitishwa na Rais wa Marekani Donald Trump itaanza kutekelezwa Januari mosi mwaka 2026. Ikulu ya White House inasema uamuzi huo unalenga kulinda usalama wa Marekani, ikitaja inachokiita udhaifu katika ukaguzi, uhakiki wa taarifa na ushirikiano wa uhamiaji kutoka Tanzania na idadi kubwa ya raia nchi hiyo kuzidisha matumizi ya visa. Tanzania imeorodheshwa pamoja na nchi nyingine kama Nigeria, Zimbabwe, Mali, Sudan Kusini, huku baadhi zikikabiliwa na marufuku kamili na zingine vikwazo vya muda. Lakini serikali ya Tanzania inasema tayari imeanza mazungumzo rasmi na Marekani ili kurekebisha mapungufu hayo. Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema lengo ni kuhakikisha Tanzania haibaki kwenye orodha hiyo. Ikulu ya White House imesisitiza kuwa vikwazo vitaendelea hadi nchi husika zifanye maboresho ya kuaminika katika usimamizi wa vitambulisho na ushirikiano wa kiusalama. Marufuku hii itawaathiri wafanyabiashara, wanafunzi na wasafiri wa kawaida, ingawa haitawahusu wakazi wa kudumu halali, wanadiplomasia, baadhi ya wenye visa na wanariadha wa mashindano makubwa, huku msamaha wa kesi kwa kesi ukiwepo kwa maslahi ya kitaifa. Hii ni mara ya tatu kwa Trump kuweka marufuku ya usafiri, hatua inayofufua tena mjadala mpana kuhusu uhamiaji, usalama na uhusiano wa Marekani na mataifa yanayoathirika.
kule North Sudan, kwa sababu zile nchi zote ni sehemu hazina amani. Ndio maana Rais Donald Trump amesema hizo nchi zote wenye pasipoti zao hakuna visa ya kuja Marekani. Sasa hiki kibarua kinaenda kwa wale ambao wanajipigia mahesabu, wanasema bana, sisi tuko na uhuru, tumepewa visa, tunaweza tukatembea kwenda kufanya mambo yetu kule Tanzania. Sasa hivi imefungwa. Lakini msemaji mkuu wa serikali alivyokuwa anavyohojiwa, Msigwa amedai kwamba Tanzania haitabaki kwenye hiyo kundi, watapigania juu na chini ili waitoe kwenye ile kundi, Tanzania irudi kama kawaida, watu waanze kusafiri kama vile vya zamani. Lakini mimi ninachotaka kuongeza, ili neno niliwahi kulisemaga, kama mnakumbuka, kabla kura haijafanywa nilisemaga tuwe na amani. Tusipokuwa na amani Tanzania itaenda pabaya. Ukienda kwenye video zangu za chini kabisa ambazo sasa hivi zipo karibu na mwezi mmoja, niliwahi kusemaga Tanzania tunapoelekana guys, tunaenda kupoteza nchi yetu, na mjue ikiendelea hivi tutapewa restrict katika nchi nyingine kama vile walivyopewa Iran, Burkina Faso na nyingine. Sasa hivi leo ndo Rais Donald Trump ametangaza rasmi kwa kusema kwamba hakuna visa ya Tanzania, mtu yoyote awe kimwanafunzi, awe kikazi, awe kibiashara, kivovote, huwezi ukaja Marekani. Guys, kama hatujakaa na tukaongea tukaelewana, yani hayo mambo naona yatatupeleka pabaya sana. Na guys, nawashukuru sana, tuiombee nchi yetu iwe na amani, na rais atuelewe wanavyotaka vijana waelewe, na vijana nao wamuelewe mama anavyotaka, watu wakae watengeneze katiba mpya. Hayo ndo itakuwa nchi yetu itaendelea vizuri, la sio hivyo tutapoteza kila kitu. Bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.